Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, tunazidi kuzungumza michezo kutoka pande mbalimbali za kimichezo, na kama utakumbuka mchana wa leo tuliweza kufanya mahojiano na afisa habari wa JKT Tanzania Masau Kuliga Bwire, tukaligusia swala la Yakubu Suleiman, mlinda mlango huyo wa JKT Tanzania, lakini pia aliwaka sana katika michuano ya CHAN 2024, yes, ambayo imemalizika hivi juzi kwa Tanzania akitokea hatua ya robo finali, ikiwa michuano bado hiyo inaendelea, ikiwa imebakia finali. Bwana, habari kubwa ambayo tumeipata usiku huu Mpenja TV ni kwamba klabu ya JKT kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti thank you ya Yakubu Suleiman. JKT kupitia ukurasa wake wa Instagram wameandika tunamtakia kila laheri golikipa wetu Yakubu Suleiman katika majukumu yake mapya. Je, ni mwanzo mpya wa wapi kwenda kwa Yakubu Suleiman? Na ikumbuke kwamba mchana wa leo tulivyofanya mahojiano na Masau Bwire, naye aliweza kutuambia kwamba Yakubu Suleiman bado ni mchezaji wa JKT Tanzania mpaka mwaka 2028. Lakini pia tulijaribu kugusia suala la Yakubu kujiunga na klabu ya Simba, akasema hapana, Yakubu anatarajiwa kurejea kambini kwa siku mbili tatu hizi kutokana na kwamba baada ya kutoka kwenye majukumu ya timu ya taifa basi waliweza kupewa mapumziko wachezaji ambao walikuwa timu ya taifa. Kwa hiyo meneja wa timu tayari aliweza kuzungumza na wachezaji ili waweze kujiunga na timu kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Je, ni safari ya wapi kwa Yakubu? Na tumeona akihusishwa kujiunga na Simba Sports Club. Hapa tukijaribu kuangalia baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali wa soka ambao wamepokeaje swala hili la thank you ya Yakubu Suleiman katika klabu yake ya JKT Tanzania. Huyo bana anasema comment nyingi ni kwamba wanasema anaelekea kule mitaa ya Msimbazi. Hapa anasema karibu Msimbazi, anasema karibu Nyamani pia. Mwingine anasema bado nangu tu. Sawa. Simba nguvu moja. Mwingine anakuambia kiko wapi? Haya. Sawa. Ambia sawa. Inaonekana kwa namna moja ama nyingine ni kama mashabiki wa Simba wamelipokea kwa furaha taarifa hii ya Yakubu Suleiman, na hii inatokana pia na kiwango bora ambacho ameweza kukionyesha hivi karibuni akiwa na timu ya taifa, tukimtazama katika michuano mbalimbali aliocheza, lakini katika michuano hii ya CHAN 2024 pia Yakubu ameonekana kuwepo na mwendelezo mzuri na kiwango kizuri zaidi. Pia swala ambalo liweza kuleta kama competition baina ya mashabiki, huku akisema wanataka aitwe Tanzania One, kwa maana kwamba akienda kuchukua ile nafasi ya Aishi Manula, lakini wengine akisema bado Yakubu Suleiman hajafikia kiwango kile ambacho au hajafikia mechi zile ambazo anaweza kusema kwamba tumfananishe na Manula, kutokana na kwamba hajapata mechi nyingi zaidi za kwenda kumtazama na kuona ni golikipa wa namna gani. Lakini mashabiki wa Simba pia wanatamani kumwona Yakubu akisema kwamba Pin Pin Camara mbadala wake Ali Salim kwa namna moja ama nyingine wanahitaji kumwona akiwa na mshindani katika eneo lao la benchi, kwa kwamba italeta ushindani kwa magolikipa, na hii ni mara tu baada ya Aishi Manula kuondoka Simba. Kwa hiyo magolikipa waliosalia wanahitaji kupata ushindani hasa katika magolikipa wa kizawa. Hivyo nadhani ni furaha kubwa zaidi kuona Yakubu akienda kujiunga pengine na Simba kama itakuwa hivyo ambavyo tetesi zinasema kwamba Yakubu Suleiman tayari yeye ameweza kusaini kule Msimbazi na hivi karibuni pengine atajiunga na timu ambapo inatarajia kutokea kule nchini Misri kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea Simba Day. Kwa hiyo pengine tutajaribu kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali atuambie kama tutegemee kuona sajili nyingine katika klabu ya Simba ama utambulisho wa mchezaji mwingine ama wao tayari wameshafunga suala la usajili. Na tukumbuke kwamba mpaka leo zimesalia siku 10 tu kuweza kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili wa msimu huu. Kwa hiyo macho, masikio na matazamio ya watu wengi ni kuona sasa kituo kinachofuata ni kipi kwa Yakubu Suleiman. Na tukiendelea kutazama hapa tunasema kuna mtu anasema Pin Pin Camara hapa amepata mshindani, kama aondoke huyu awe namba 1, lakini pia anaweza kabisa kabisa, hakuna haja wa kipa wa kimataifa Simba. Huyu ni shabiki wa Simba naye amepita katika peji ya JKT Tanzania mara tu baada ya Yakubu kuweza kupewa thank you. Huyu mwingine hapa anasema kazini kwa Camara kuna kazi. Sawa. Haya, tuendelee. Mtu mwingine anasema simu ya nani mlipokea makamanda? Kwa sababu hii swali nauliza simu ya nani mlipokea makamanda, nahisi ni kutokana na posti ya JKT Tanzania ambayo iliposti mara tu baada ya Tanzania kutoka China, wakaposti kupitia ukurasa wao pia wa Instagram kwamba mambo yalivyo katika inbox ya golikipa wao Yakubu Suleiman baada ya kuwa na performance nzuri kwenye mashindano ya Chani, ambapo ilionekana kama Barcelona wanamtafuta Ayubu, lakini Manchester United, Simba, Yanga, Arsenal. Na leo pia Masawiri ameniambia Yakubu Suleiman ana ofa kutoka timu kubwa za nje, lakini hakuweza kuziweka bayana ofa hizo. Kwa hiyo pengine tutegemee lolote linaweza kutokea. Inawezekana pia sio safari ya hapa Tanzania, ikawa ni safari ya nje ya Tanzania. Mimi na wewe pia hatufahamu, kwa sababu pia Masau Kuliga Bwire naye ametuambia tu kwamba wana ofa ya kwenda nje, lakini sio sisi tunaona mtazamio na tetesi nyingi zikimhusisha kujiunga na Simba, lakini tunaweza tukapokea pia mshangao kutokana labda kwa namna moja ama nyingine mashabiki walivyotegemea ikawa tofauti. Komenti nyingine huko zinaambia mnyama, Tanzania 1. Jamani, karibu nyamani Yakubu. Mwingine anambia welcome Simba Sports Club Yakubu Suleiman. Mwingine anambia ubaya ubwela season 2. Mwingine hapa anasema mnyama. Yaani ukitazama kwa maoni ya mashabiki wengi ni kana kwamba Yakubu ama amepewa asilimia kubwa ya kujiunga na Simba na kuonyesha kwamba mashabiki wa Simba wana imani kubwa na Yakubu. Pengine tutegemee ndani ya siku 10 hizi kabla ya dirisha la usajili kufungwa, tukaona pengine Yakubu Suleiman atakuwa amekwenda klabu gani. Kwa hiyo majibu yanaweza kupatikana katika hizi siku 10 za dirisha la usajili lililosalia. Mimi napewa nguvu kubwa kabisa ya kuendelea kusikika hapa kupitia Mpenja TV na kampuni nambari 1 ya kubashiri michezo hapa Tanzania, Simba la Mikeka, Leon Bet, ambapo kwa mkwanja huu wa anniversary wanakuambia unaweza kujishindia shilingi 500,000 kwa wiki, lakini shilingi 50,000 kwa siku, na kubwa zaidi ni ile milioni 15 ambayo unaweza kuishinda. Unaambiwa tu uchague timu zako tatu, suka mkeka wako kwa shilingi 2,000, na kama utashinda shilingi 50,000 basi Mwamba Umalila naye atakuongeza shilingi 50,000. Kwa hiyo na wewe utakuwa umeshinda mara mbili. Yeah, unasubiri kitu gani? Michuano ni mingi, ligi ni nyingi barani Ulaya zinaendelea, La Liga Santander, Serie A, Bundesliga, EPL pia inaendelea, michuano ya Carabao Cup, na hapa Tanzania pia mechi zinakaribia kuanza. Yes, naamini utaendelea kubashiri kupitia Leonbet uweze kujishindia zaidi na zaidi kupitia hili Simba la Mikeka. Endelea kusubscribe, comments pamoja na kushare kupitia Mpenja TV. Tupo na mengi ya kukujuza mwanamichezo. Asante na nikutakia usiku mwema.